Ya, leo ni siku njema kabisa ambayo tutaenda kujifunza vitu ambavyo vinavyoenda kusaidia kuweza kuondoa mafuta mabaya kwenye mwili. Kama tulivyoweza kujifunza kuhusiana na changamoto inayohusiana na cholesterol, na tukajifunza kuna cholesterol nzuri na cholesterol mbaya, ambayo kwamba kila mtu anakuwa anayo cholesterol nzuri, lakini mbaya ndio inakuja kuleta matatizo. Ndio hapo yanaweza katokea matatizo kama ya stroke, yani kiharusi. Kwa ufupi niweze kuzungumzia hii product ambayo inayoitwa Arctic Sea, ambayo kwamba hii inakuwa ina omega 3, omega 6 na omega 9, ambapo kwamba yenyewe inakusaidia hata kama ukiwa una cholesterol mbaya itakusaidia kuishusha. Kama una cholesterol nzuri inaibalance, inakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo tutatumia hii na tutatumia hili boya. Hii tutatumia mfano wa kwamba mtu ana mafuta mabaya kwenye mishipa yake, ambapo kwamba inampelekea damu isizunguke vizuri. Lakini tutatumia maji ya moto, yani maji ya moto yamechemka kabisa ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu hamna mtu ambaye yuko hai na ana damu ya baridi. Kwa hiyo tutatumia maji ya moto kana kwamba huyu mtu yuko hai. Kwa hiyo tutatumia na tutaonyesha hapa hili boya kwamba jinsi linavyovunjwa vunjwa humo ndani, jinsi itakavyoenda kusagwa na kuondoka. Maana yake ni kwamba sasa kama kwamba una mafuta mabaya, mtu anaambiwa nanili sijui fanya mazoezi, ana cholesterol mbaya na inampelekea sijui kumpiga shoti. Sasa hili zoezi unaweza ukatafuta omega 3, kuna omega 3 nyingi tu ambazo zipo. Ziko zingine huko madukani, unaweza ukanunua tu ukajaribishia hili zoezi, kama itaenda kufanya kazi basi ujue kwamba omega 3 yako iko vizuri, hujaibiwa. Lakini hii kama nilivyosema, hii sio tu omega 3, hiki ni kidonge ambacho hiki ni kimoja tu. Assume kwamba hiki ni kimoja tu. Sasa kwenye kopo hili vimo 120, na mimi mtu kama tayari ana changamoto simpatiagi kopo moja. Kwa hiyo unaweza ukala hata 10 au vitatu. Sasa assume kwamba jinsi utaona jinsi ambavyo kwamba itakuwa inasagasaga. Kama unaangalia vizuri, utakuwa unaona kabisa jinsi inavyofanya kazi. Mnanilia hayo mananilia yanavyozidi kusagwasagwa, hayo maboya. Lakini unaweza ukafanya kama kwamba kwa sababu hivi vitu unapokuwa unavitumia mzima, mazoezi pia ni muhimu kufanya hata kidogo kidogo. Kwa hiyo lakini ukawa ukijua tuko kwenye mazingira ambayo kwamba unaweza ukajikuta kama hivi, unaona sasa hivi ameisha kabisa, ila uko kwenye mazingira ambayo wanakwambia sijui usile hiki, lakini huwezi kujua kwamba umekula vitu gani huko mbeleni, na kwa sababu huwezi kuishi bila kula. Kwa hiyo utakuwa unasema nakula mboga mboga, kumbe mboga mboga zenyewe hizo we mwenyewe ndio unajua zilikotoka. Kwa hiyo kadiri kama unaitumia hii, hebu ashumu hapo kwamba hiki ni kidonge kimoja. Kwenye hili kopo vimo 120, 120. Na wewe hili kopo kwa mtu ambaye naweza nikampatia angalau kopo tatu. Sasa hebu ashumu sasa hapo. Na hapo tumetumia moja, hatujaongezea kitu chochote, lakini bado inafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii ni muhimu sana kwa afya kuitumia na kuweza kujenga, na inajenga pia kwenye ubongo. Kuna watu ambao wanaopoteza kumbukumbu, hata watoto wadogo, wanafunzi, na wafanyia kazi vizuri kabisa. Umeona jinsi ilivyofanya kazi? Na kukaribisha uweze kutumia hii product, ni muhimu sana katika upande wa afya. Karibu sana.